Na kwa muda mrefu usalama katika kijiji cha Muthaiga eneo la Nanyuki kaunti ya Laikipia umekuwa ukiyumbayumba kwa kuwalazimu wakazi kutumia mbinu tofauti kufika katika makazi yao. Hata hivyo, usalama huu sasa umeonekana kuimarika kutokana na ujenzi wa barabara ya Muthaiga kwenda Nanyuki, kama anavyoarifu Sharon Nkonge.
Kwa miaka mingi wakazi wa Muthaiga eneo la Nanyuki wamelalamika hali mbovu ya barabara hii, wakitaja ukosefu wa usalama na kushindwa kuendelea na shughuli zao za kawaida. Lakini sasa wana sababu ya kutabasamu baada ya ujenzi kuanza.
Tunapokuwa na changamoto kama vile security, wanga tunapata challenge wakati tunapoita wanapolisi, najikuta kwamba kabla wanapolisi wafike, kuta uhalifu tayari ushatendeka. Na kwa leo nashukuru sana kwa sababu barabara imeanza. Kwa hivyo kwa upande wa security tutakuwa sawa.
State yetu ile ambayo tunaishi hapa na ploti hizi ambayo tuko nazo hapa, tunajua zitapanda bei, appreciation ya bei, kwa sababu ya barabara ikiwa nzuri, ploti zetu zimepanda.
Madereva pia wamekuwa na changamoto kubwa ya kusafirisha wateja wao. Mara nyingi wakazi hutembea kwa mwendo mrefu, kwani bodaboda na magari ya umma hayawezi kupita barabara hii haswa wakati wa mvua.
Kwa unaachiwa huko kuna rami, haungeingizwa na huku ndani kwa sababu wanasema watakwama. Lakini sasa tunaona kuna mwelekeo mpya, hatutakuwa tunakwama, mambo yetu itaendelea shwari juu ya hii barabara.
Zenye huwa tunapitia sana ni wakati kumenyesha, uko na mzigo, hata kuingizwa estate ni shida, so inabidi tena utrek mguu.
Wakazi hao sasa wanaipongeza serikali ya kitaifa kwa kuanza ujenzi wa barabara hii, kwani hata biashara zao zitafunguliwa na hivyo kuimarisha uchumi wa eneo hili.
Huu mchanga ambao unalimwa hapa wote utachukuliwa na hawa watu upelekwe shuleni, kiwanja chao cha mpira kitakuwa leveled. Nimetoka huko saa hii kuona head teacher, na head teacher tumeangalia kiwanja vile kitatengenezwa na hawa watu macontractors hawa, vile watamwaga hii mchanga na ule, alafu wapande nini nyasi. Kwa hivyo hiyo faida ile ingine ni ya shule.
Pia hii barabara itatumika kama bypass. Kwa hivyo wale watu ambao wanatoka upande wa Nyeri na wanaelekea upande wa Meru, na labda wakati mwingine tuko na msongamano pale mjini, si lazima mtu aingie mjini, mtu atakuja na branch off pale Gulf Petrol Station, unakuja unaingilia Muthaiga PCA, unateremka na utatokea pale polisi. Kwa hivyo utaweza kufuruliza mpaka kwenda Meru.
Na baada ya muda mrefu, wakazi wa eneo hili sasa wana sababu ya kutabasamu, kwani barabara hii itaweza kuinua uchumi katika eneo hili. Sharon Nkonge, Runinga Citizen, kaunti ya Laikipia.